Haleluya. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ni Mwalimu Joyce Kisha, mwalimu wako wa mafundisho ya neno la Mungu. Nimekuja tena mbele yako. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa nafasi tena ya kuzungumza machache kuhusu vijana. Haleluya. Tunaendelea tena na topiki yetu nyingine. Hii topic sasa ni upande wa mahusiano. Naendelea kutia akili kwenye eneo la mahusiano kwa sababu pia neno nasema kama msingi ukiharibika mwenye haki atafanya nini? Msingi unaharibika vipi? Tusipowafundisha vijana eneo hili la mahusiano ambao baadaye anataka kuzaa ndoa, hatutakuwa na jamii iliyo salama. Wengi wetu ni mashahidi, ndoa zimekuwa ndoano, zingine zimeshindikana na mambo ya namna hiyo. Leo tunajifunza topiki muhimu kwa wale wachumba. Labda kabla ya yote niseme kwenye YouTube unaweza ukafuatilia mafundisho namna ya kumpata mbeba maono. Kuna clip nimeweka pale, tafadhali fuatilia. Lakini pia na mafundisho namna ya kusema hapana, namna ya kuweka malengo. Na pia kuna semina moja nilifanya pale kanisani kwangu kuhusu mahusiano yaliyopo kati ya wito wako na mbeba maono wako. Wito ulio nao na kupata mbeba maono ambaye atabeba wito huo. Haleluya. Leo na mwendelezo wa hilo eneo, ninapenda tujifunze kuhusu umuhimu wa kujadili mapato au njia za kupata fedha wakati wa uchumba. Umuhimu wa kuiweka hiyo kama topic yenu ya kujadili wakati mnajadili watoto wangapi mtazaa, wakati mnajadili mtasali wapi, wakati mnajadili je tunahitaji kujenga au kufanya nini. Eneo la mapato, eneo la fedha. Eneo hili labda niseme fedha, nafikiri kila mtu anafahamu. Wengine wanasema fedha ni sabuni ya roho, wengine wanasema yeah, money is everything. You see people, yeah, do praise money, okay? Even me, I think. Na mimi pia napenda pesa. Lakini pesa isiwe ni kigezo kikubwa sana cha kumpata mchumba, cha kumpata mbeba maono wako. Hapana. Kwa sababu pesa inatafutwa. Pesa inatafutwa. Na I can say among the perishable commodities, money also. If you don't have proper way ya kumanage pesa, you may end up losing money. Kwa hiyo sio kitu ambacho mimi nakiona kama ni basic sana cha kuweka mbele wakati unapata mwenza au unatafuta mwenza. Lakini it's a very, very sensitive commodity. It's a very sensitive area ambayo mtu isipojadiliwa vizuri inaleta migogoro kwenye familia. Inaleta migogoro kwenye familia. Ndoa nyingi sasa hivi ziko vulnerable kuvunjika, kuharibika, na unakuwa is a kind of cage or prison ambao wengi mtu analalamika, anapata shida, kwambia mimi sifahamu hela ya mume wangu, sifahamu kipato chake. Yaani inakuwa kama mtumwa. Hata kama mtu analetewa kila kitu, amenunuliwa gari, amejengewa nyumba, lakini ana demand hiyo area na kweli anakuwa ana haki. Sasa ili tuwajenge vijana wetu wa Kristo kutengeneza msingi imara wa mahusiano, lazima hili eneo tulitolee macho kabisa. Hili ni eneo gumu sana na yenye utata ambalo sio rahisi mtu kuwa mwepesi kuwa wazi kuhusu mapato. Especially vijana. Anakuwa na idea mbili. Nikimueleza huyu mapato yangu, labda nikimueleza huyu binti napata labda mimi mshahara wangu ni milioni 10 kwa mwezi, je, anaweza akaja na matumizi? Au nikimueleza kwamba mimi napata 200,000, anaweza akanikataa? Au nikimueleza kwamba sina source of income nyingine, anaweza akaniona kwamba mimi sio hard worker? Kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo. Lakini leo nataka niongee kwenye wote wawili, mabinti na vijana, kwamba ili eneo ni muhimu sana, inabidi mliongelee, inabidi mlidadavue vizuri kwa kina, kwa sababu mnakwenda Kuishi pamoja, mnakwenda kuwa wamoja, na sasa utakuwa mwili mmoja, lazima ili eneo mlishughulikie kwa kina. Falsafa za kusema kwamba pesa ni sabuni ya roho is okay, ni za kweli kabisa. Kwa sababu kweli ukiwa na pesa utasafiri, utavaa nguo unayotaka, utaendesha gari unayotaka, na watu watakuheshimu kwa sababu watakuheshimu, watu wataona wewe ni mtu wa maana sana na nini. Unaweza kufika hata mahala ambapo hata watu wengine hawawezi kufika. Hata baba yako hajai kufika mahala fulani, unaweza ukafika. Kama mfanyabiashara mkubwa, una pesa zako, una billions of money, unaweza ukaitwa hata Ikulu kwa sababu you have a contribution to the society. Sasa lakini isiwe ndio msingi wa mahusiano yenu. Kwa mantiki ile niliyokuambia mwanzo kwa pesa huwa ni perishable, lakini pia ikichukuliwa kama ndo kigezo inaweza kusababisha madhara. Madhara katika mahusiano. Inaweza ikapungua kidogo, mtu akaamua kwamba nilizoea kupewa hivi, sijapewa mimi tunaachana, au vitu vya namna hiyo. Katika karne tuliyomo, watu wengi, yani hata sisi wazazi, unakuta binti yako akitaka kuolewa, unakuta mtu anamuuliza kijana, unafanya kazi gani? Which is, yeah, ili mtoto asiende kuteseka. Lakini akisema zile kazi ambazo hazilipi sana, ni kama kimetumika kama kigezo cha kumsend off binti au kigezo cha kuna. Lakini pia kijana wakati mwingine anasema, mimi sitaki kuoa golikipa, mimi sitaki kuoa binti ambaye hana kazi. Why? Anataka waje washare majukumu. Ndio vijana wa sasa hivi wanavyosema. Vijana wanasema mimi siwezi kuoa binti ambaye hana kazi, ambaye hana kipato. Kwa nini? Anataka mtu wa kushare majukumu. Anasema dunia sasa hivi imekuwa ngumu, majukumu yamekuwa makubwa. Yote hiyo ni mafalsafa yaliyopo, lakini sasa kwa umuhimu huo ambao tunauona, wakati wa uchumba lazima tuliongelee eneo la pesa. Ni lazima, it's mandatory. If you want to succeed, to go on well, progress vizuri, you have to discuss about the financial aspect in your relationship. Nimewahi kuona kuna katika kuongea ongea na wababa na wakaka, mtu mmoja akaniambia, unajua madam, hapana, mimi siwezi kumuonyesha mke wangu mapato yote. Siwezi kumuonyesha mke wangu mapato yote kwa sababu akijua ataleta matumizi yasiyokuwa sahihi. Sasa sijui mnasikia mabinti, tunakataliwa kuonyeshwa mapato yote kwa sababu tunaleta matumizi ambayo sio sahihi. Kama ulitaka kuomba ununuliwe wigi la 200,000, ukisikia amepata milioni 10, wewe unaweza ukasema nataka wigi la milioni 5. Na asipokupa unasema haunipendi. Kama una simu ya kawaida kama hii ya kwangu, you say oh no, nataka ninunuliwe simu kubwa ya milioni 5 kwa sababu umesikia kuna nani. Lakini ili kuepuka hiyo mikanganyiko ya matumizi mabovu, ya kufikiri kwamba mtu labda hakupendi, anampa mtu mwingine pesa, kama hiki kitu mliweka mapema huku mwanzoni, itapunguza kasi. Nasema itapunguza kwa sababu inaweza isiondoe kabisa. Itapunguza kasi ya kutokuaminiana katika mahusiano yenu na hatimaye ndo katika ndoa yenu. Kabla ya kwenda deep kwenye eneo hili, naomba niweke wazi baadhi ya mambo ambayo inabidi miangalie kuhusiana na ishu ya fedha. Kwanza, lazima kila mmoja wenu awe ameweka wazi malengo ya familia mnayokwenda kuijenga. Malengo haya yanaweza kubadilika with time, kwa sababu sio lazima ukisema kwamba okay, tunataka kujenga nyumba ya vyumba viwili. Oh, mnaweza mkabahatika haraka haraka mkapata kipato cha vyumba 5. Kwa hiyo inaweza kubadilika, lakini at least kuna lengo la kujenga. Haleluya. Alafu katika kipindi hiki kila mmoja awe huru, awe wazi kudeclare source of income. Mimi I don't see, yani sioni kama kuna dhambi yoyote mtu ukimjua mke wako anafanya biashara gani na anapata kipato gani kwa mwezi au kwa wiki, sio mbaya. Lakini wewe kaka pia Mke wako huyo, mke wako mtarajiwa, ni vizuri, sio, it's not a crime kujua kwamba okay, mme wangu pamoja na kwamba ni accountant mahala anapata mshahara kiasi fulani, lakini pia ana consultants mahala fulani na analipwa pesa kadhaa, anatumia matumizi yake ni 1 2 3. Hii italeta faida ambazo nitakuja kusema pale chini, mojawapo ikiwa uaminifu. Kwa hiyo ni vizuri pia kudeclare mapato yenu. Declare what you have, how are you earning for a month, on monthly basis au weekly basis au vitu vya namna hiyo. Ainisha njia za vipato zilizopo na kwa kuanza mradi pamoja na mahitaji ya kuweka nguvu zaidi. Ainisha vyanzo vya mapato. Ainisha vyanzo vya mapato kwamba mimi bwana na pia muongelee namna ya kuboresha au kuanzisha kitu kipya. Haleluya. Kuboresha au kuacha. Unajua kuna mtu anaweza kaa na kipato labda ana run restaurant, lakini mkaona okay, kwa kurani hii restaurant kwa sababu lazima arudi nyumbani saa 6 za usiku, labda ni dada, wakati akiwa binti is possible, lakini atakapofika mnaangalia sasa, okay, kama atakuwa anatoka kazini, anakaa pale kwenye restaurant yake, anafanya mahesabu, atafika nyumbani amechoka na amechelewa. Yale majukumu ya pale ndani yatakuwa hayawezekani. Mnaweza mkaamua kubadilisha biashara au mkaamua kuboresha kwa kuweka mtu au ni vitu vya namna hiyo. Lakini kama hajaainisha, ameficha, kila siku anakuambia kuna mara nimepitia, kuna mara nimepitia, hiyo inaleta kuwa suspicious. Hallelujah. Sasa tuje kwenye eneo la savings. Wakati mna discuss habari ya kipato, lazima mdiscuss namna ya kusevu mapato yenu. Hapa naassume kwamba binti anafanya kazi, kijana anafanya kazi, au binti ana kipato, ana source of income. Sio lazima awe ameajiriwa. Anaweza akawa mama ntilie, anaweza akawa na duka, anaweza akawa na saloon, kitu chochote kati ya hivyo. Lakini mnahitaji kudiscuss intensively habari ya how to save money. Hapa savings mnaweza mkaamua kuwa na special account. Nitaielezea moja baada ya nyingine. Special account, hii ni account ambao itatengenezwa sio ya mtu, sio ya me wala ke. Imewekwa hapa katikati kwa ajili ya kila mmoja kuweka percentage ambayo mtakuwa mmekubaliana, kwa sababu kwa mfano mtu kama anapata milioni 5, wewe unapata 200,000, hamwezi kusema okay, wewe toa 25, wewe toa 25, huyu hapa ata nani. Kwa hiyo mnaweka account pale katikati ambayo hii account ni special kwa ajili ya mambo ambayo mtayajadili. Kuna mambo kama kununua nguo, kuna vacation, kuna ujenzi, kuna labda ikitokea mtoto au mna ndugu ambaye mnamsaidia, vitu vya namna hiyo. Hii ni account ambayo kila mmoja atabaki na account yake, lakini pale katikati mnatengeneza account ambayo itakidhi mambo ya familia. That means kila mmoja hahitaji kila mmoja aguse account ya mwenzie. Kwa hiyo hapa hata kama unapata milioni ngapi, mnasema okay, mwisho wa mwezi mapato yetu tuyaweke kwenye account hii, special account. Au mnaweza mkasema okay, hii kumbuka sio joint account. Mkasema okay, sasa twende kwenye account nyingine, labda tutengeneze joint account. That means mapato yako yote ya me na ke yote yanawekwa kwenye account moja. Mnaweka, mnakuwa masignatory. Hakuna kutoa wala kuingiza mpaka kila mmoja awe amekubaliana. Hiyo ni joint account. Lakini pia mnaweza mkaamua, huyu akasema bwana, mimi ni kichwa cha nyumba, mimi sihitaji hela yako, sihitaji chochote. Huyo ni kaka huyo anasema okay, mimi ndo kichwa cha nyumba, utakula ninacholeta, utavaa ninavyotaka, so stay with your money. Okay. Kwa hiyo binti utaleta unachofikiri. Kwa hiyo dada, wewe utaendelea na pesa yako, baba atakaita matumizi yote ya nyumba, ya kila kitu, ya kila kitu. Hiyo ipo kwa sababu mtu kama ana msuli, it's okay. Kwa hiyo in totality mnaweza mka consult pia na financial institution kama bank, wakawashauri namna ya kurani hizo account, namna ya kufungua, namna ya kukubaliana.
In totality, kwa nini tunataka hiki kitu? Pesa pamoja na kwamba ni sabuni ya roho, lakini pia inachafua roho. Mahusiano mabaya, misuguano mingi sana utasikia katikati ya kwamba animkuta sana anatembea na fulani, sijui ananipiga. At the end of the day utasikia kwa sentence kwamba hanionyeshi pesa yake. Sasa sisi wajanja kama nyoka, wapole kama ua. Biblia inasema wajanja kama nyoka, wapole kama ua. Lazima tuwe na ujanja wa kuwasaidia vijana wetu. Sisi tulipita huko au tunaendelea kupita, hatuhitaji tena muingie kwenye mashimo ya namna hiyo. Na kwa kumalizia, nataka kusema umuhimu, sababu kwa nini tuna base sana hapo kwenye nani. Sababu ya kwanza nimesema kwamba tunahitaji ndoa zilizo imara, tunahitaji mahusiano yanayodumu, tunahitaji furaha, sio prison, sio kunani, tunahitaji furaha, amani na upendo na baraka. Biblia inasema katika Zaburi 133 inasema kwamba Zaburi ya 133 inaongelea habari za tazama inavyopendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Anasema ni kama mafuta yashukavyo katika ndevu za Haruni, toka kichwani mpaka upindo wa Haruni, mpaka upindo wa kanzu ya Haruni. Anasema kwamba huko ndiko Mungu alikoamuru baraka. Ndugu wakikaa pamoja kwa umoja, kwa kupendana, Mungu atabariki. Kama tunataka ndoa zetu zibarikiwe, kama tunataka familia zetu zibarikiwe, lazima tuishi kwa upendo na kupendana na kuheshimiana. Upendo, mojawapo ya upendo ni hapa kufahamu mwenzangu ana shilingi ngapi au hana shilingi ngapi. Haleluya. Lakini pia inaongeza ownership na bond. Inaongeza ownership na bond. Unajua hii glasi imenunuliwa kwa pesa ambayo tumechangia, utaitunza. Unajua hii nyumba ni ya kwetu, tutaitunza. Unajua okay, hii pesa huwezi kuwa unatumia pesa nani. Kwa mfano, hamjafika shopping season, wewe umeshanunua nguo. Wanawake sana hapo. Sasa binti nakuambia kitu, kama haujapanga kununua kitu usinunue. Mimi nasema mama zetu huwa tuna shida. Mimi naona pale ofisini mtu anapitisha viatu, unajua watu wanaingia maofisini, unachukua. Hukupanga leo kununua viatu, lakini kwa sababu umeona macho umeshatamani. Haya, ukipita tu mjini kidogo, hizo heleni umenunua. Sasa ukiwa na mpangilio mzuri, mnakubaliana na siku ya ku-offload nani wardrobe yenu na kuweka nguo mpya. Mnakubaliana kwamba shopping yetu ni mwezi wa 12, kwa hiyo tuna save money for clothing, tuna save money for vacation, tuna save money. Alafu hiyo vacation jamani, naomba niongelee kidogo. Yaani kwenye mahusiano yenu msisahau hilo eneo, hata kama ni kwenda kijijini kwenu vacation. Sijasema mbuga za wanyama. Haleluya. Sijasema mwende Serengeti, si mwende wapi, si huko wanakutaka Miami. No. Mwe na muda wa kutoka kwenye nyumba. Hilo topic nitakujaga kufundisha baadaye kidogo. Lakini hapo kwenye budget mweke kutoka kwenda kula baga. Haleluya. Tokeni mwende mkale baga ya shilingi 15,000 15, mrudi nyumbani mlale. Haleluya. Okay. Inaongeza bondi na ni kipimo cha uaminifu pia. Ni kipimo cha uaminifu. Lazima tuwe na kuaminiana katika eneo. Mkiaminiana kwenye kitu cha pesa ambayo ni sensitive, mtaaminiana kwenye vitu vingine pia. Haleluya. Kwa hiyo kuna maeneo mengi ambayo unaangalia kwamba pesa isipokuwa yani nani isipokuwa na discussion katika mahusiano, ni vigumu sana kuja kuanza kudiscuss mkiwa mmeshaingia kwenye ndoa. Kwa sababu mkiingia pale majukumu hayo, mkiingia pale kuaminiana huko, unasema mbona siku zile alikuwa ananipa zawadi, alikuwa amenunulia simu ya iPhone si ngapi, the biggest, the latest version. Hii hela aliitoa wapi? Mbona sasa hivi hata vocha yenyewe hanipi? Kumbe mwenzako alikuwa anajikoki ili akupate. Haleluya. Kwa hiyo kwanza nataka nitoe angalizo pia kwamba sio lazima mtu mchumba wako awe na pesa nyingi, awe na magari na nyumba kubwa, kwa sababu wewe kitu cha kuangalia pale, angalia is it hard worker? Je, ana plani? Anamcha Mungu? Kwa sababu usipomcha Mungu pia pesa itaishia kwenye pombe. Sawa? Hata kama ni mchimbaji wa madini ya Tanzanite. At the end of the day hiyo hela itaishia kwenye pombe, itaishia kwenye humanizing, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo jitahidi sana uangalie hayo maeneo, angalia je ni hard worker, angalia vitu alivyonavyo.
Vitu anavyo own, je, anavitunza vipi? Unaona? Ana kiwanja, ana plani gani ya kukijenga? Ujue kwamba huyo mtu lazima awe anatafuta pesa kwa ajili ya kufanyaje? Kujenga nyumba kwa ajili ya familia. Mungu awabariki sana mabinti na vijana. Nia yangu mpone, muendelee kumpenda Yesu, mfurahie mahusiano, muongezeke, mpende Mungu hata katika familia na mjenge familia zilizo bora. Haleluya, shalom shalom. Ninawaomba bado naomba kusubscribe. Subscribe jamani, nawashukuru sana maviewers wangu. Naona kwamba kuna clip zangu hapa nimefikisha mpaka 12K, 11K, 1K. Nawashukuru sana. Msiache, kwa sababu kwa kueneza hivyo unafanya kazi ya uinjilisti. Hii huduma ni non profit, lakini na muamini Mungu zaidi, tutapanuka, tutakuwa tunapata profit, lakini pia tunapanua huduma zaidi. Lakini mimi pamoja na wewe tuendeleze injili hii. Tuendeleze injili inayoishi ambayo ina mifano hai. Sio lazima nisome scripture nyingi, lakini scripture zinasomeka kupitia mafundisho ninayofundisha. Ni Mwl Joyce Kisha, tafadhali comment, share, karibu sana. Namba ya simu itapita hapo kama una swali, kama unataka counseling. Niwaambia kwamba pia tutafanya counseling. Tutafanya counseling, kuna pre-engagement counseling. Nimefungua mlango huo, unaweza kunipigia kabla hujavishwa ile pete ya kwanza. Wewe binti unaweza ukanipigia tukaongea maneno machache. Lakini pia premarital, umeshavishwa pete, hujavishwa ile pete kubwa, pale katikati ni mambo gani, skills gani za kuwa nazo. Nimefungua mlango huo, Mungu amenisaidia, nimeanza kufanya hiyo kazi na watu wanakuja na wanapata maarifa ya namna ya kupita katikati yao. Shalom shalom, Mungu awabariki.